Maili wanasema mashekhe, masafatul qasri, masafa ambayo mtu karuhusiwa kupunguza ni kiasi labda cha farsakha 6, sijui farsakha ni vipimo vya kizamani, lakini kwa sasa tukichukulia mileage tutakosea, kwa sababu ruksa hii imeambatana na mazingira. Kuna hadithi sahihi kabisa imepokelewa kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama Madina, hakusafiri nje ya Madina, Madina pale pale, katoka mjini kaenda tu kwenye kitongoji chingine cha ng'ambo, masafa ya maili 6, kapunguza swala. Kasafiri kutoka Madina mjini kwake anakwenda sehemu masafa ya maili 6 tu, kapunguza swala. Lakini wakati ule mazingira ndio yalikuwa si rafiki kama hivi, mavamizi ya mara kwa mara au mashambulizi ya kushtukizia njiani. Kwa hiyo kwa kuchukua tahadhari akapunguza swala. Sasa hili suala limewekwa na likawekewa sababu au ila. Ikitokezea ile mazingira ya sababu za wewe kupunguza, unatumia ruksa. Ukiona sina sababu ya kupunguza, unaiacha hiyo ruksa. Kwa mfano mimi ninatoka Zanzibar na kwenda zangu Kigoma, napanda ndege, naondoka saa 1:30 asubuhi, saa 4 nishafika Kigoma. Kweli msafiri na masafa ninayotumia marefu, lakini sasa nina sababu gani ya kupunguza swala mimi wakati napanda ndege? Nimekaa kitako na kula kiyoyozi na nimeshaswali swala yangu ya kwanza hapa, swala ya pili haijafika, mimi nishafika ninakokwenda, na pengine nitakaa siku 2, 3, 4, 5, sina sababu ya kupunguza. Lakini ninaondoka kwa basi Dar es Salaam na kwenda zangu Shinyanga. Nikiondoka saa 1 ya asubuhi, adhuhuri sijafika ninakokwenda, na mazingira ya usafiri wa basi mashaka matupu. Mazingira niruhusu yatanielekeza niitumie hii ruksa kutoka Dar es Salaam mpaka Songea au kutoka Dar es Salaam mpaka Shinyanga haifanani na Dar es Salaam mpaka Kigoma. Kigoma mbali, lakini kama naenda kwa ndege nawahi, sichoki, wakati nautumia vizuri, naweza nisitumie hiyo ruksa. Lakini naenda kwa basi au nakwenda kwa treni, mazingira ya safari yangu yataniambia nitumie hii ruksa ya Allah kutafuta wepesi. Wallahu a'lam.
Hayo mawili utakuwa ushanijibu tayari, alhamdulillah.
Haya, la tatu.
Na la mwisho, niko safarini, imeniingilia salatu al-asr, na hapo pahala naposita nikasali, nikasali rakaa mbili za asr. Je, naweza nikaepuka magharibi? Kwa sababu huko ninapokwenda nitafika saa 4 ya usiku, naweza nikaepuka magharibi hapo
Unaweza, kwa sababu hata Unguja na Pemba kwa safari ya meli, naondoka hapa mimi. Zamani kulikuwa kuna meli za usiku, siku hizi hakuna meli za usiku, zote mchana. Lakini naondoka hapa saa 1:30 asubuhi, nafika kule saa 9. Meli nyingine spidi yake ndogo, nyingine siku hizi ndo boti za kisasa kidogo zina safari. Mimi nina mizigo, siko peke yangu, nina mizigo mizito ya kubeba. Nikitoka pale, usafiri wa kutoka pale bandarini mpaka ninakokwenda na vile vile wa usumbufu wa gari, lakini shida. Sasa mazingira haya ya usumbufu usumbufu yanaweza yakaniambia mimi nitumie hiyo ruksa. Mefahamiana eh? Nitapunguza au nitachanganya. Sasa na wewe utakapoona ninakokwenda nitafika usiku mkubwa, lakini hapa ninapoondoka sasa hivi naondoka swala ya magharibi nitaiwahi, naona bora ni swali naisha kabisa. Magharibi yangu naiswali naisha, na swali rakaa 3 za magharibi, alafu na swali na rakaa 2 za isha, jamu takdim, alafu naenda. Nikifika safari yangu nimeshaswali, nafanya mengine, natoka kwenye chombo, nachukua mizigo yangu mpaka ninapokwenda kufikia nimeshaswali.
Haya ni mambo ambayo wewe mwenyewe mazingira yatakuelekeza kutumia hiyo ruksa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumejibika? Haya, bismillahir rahmanir rahim. Naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hii ruhusa inakuwa kwa muda siku ngapi na katika ule mji ambao nimesafiri? Inakuwa kwa ile siku moja tu ambayo nimefika, au pengine kama nitakaa siku 3, 4, 5, naweza kurudi nyumbani?
Hapa kuna hitilafu ya ufahamu wa watu. Najua mambo ya dini mengi yana hitilafu. Wengine wanasema unapokuwa kwenye yale mazingira ya safari yenyewe, we ni msafiri, ndo unatumia hiyo ruksa. Lakini wengine tena wanajiongezea, wanakuambia akili za kuambiwa uongeze na yako. Madamu umetoka hapa umekwenda Marekani masomoni, kozi yako ni miaka 2, basi miaka 2 yote mtu anajihesabu yeye msafiri, kwa sababu kule aliko si kwao, wakati wote anategemea kurudi. Lakini mie huwa siipendi idea hiyo. Mimi huchukua hivi, pale nimo safarini ndo ninaweza nikatumia hiyo ruksa. Nikishafika ninakokwenda nakaa wiki, wiki mbili, mwezi, mimi ninakuwa mukimu kama watu wengine, nina fursa ya kuswali swala zangu za jamaa kwa wakati, wala shughuli zangu haziharibiki kwa mimi kuswali swala yangu kamili. Umenifahamu? Lakini wengine ni watu wa kujiongeza. Ukimpa shubiri anachukua pima. Wallahu a'lam. Tena na wewe utachagua ipi katika hizo? Kisema miaka 6 mimi niko masomoni, ni mgeni, nitapunguza, unajipunguzia mwenyewe. Umenifahamu vizuri? Haya, inshallah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa salatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Rabbana jammilna bil afiyati wassalama wa haqqiq lana taqwa wal istiqama wa a'idhna min mujibati nadama innaka sami'ud du'a. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.